Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kukuombeeni Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, na kama ilivyothibiti katika hadithi chungu zima kwamba mwenye kutumia muda wake katika jambo la kheri kama hili la kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humlipa kwa kila hatua aliyokwenda na kadhalika kila nukta ambayo kaitumia katika jambo kama hili. Mada iliyo mbele yetu inasema falsafa ya hijra. Tunaweza tukatumia muda mchache sana kuzungumza tukamaliza, pengine dakika 10 tu ikawa tumemaliza, na pengine inaweza kuwa masaa mawili, itategemea namna gani Mwenyezi Mungu ametukadiria kuizungumza mada kama hii. Kwanza, anaweza mtu akatatizika, kwa nini ikawa neno falsafa? Pengine neno hili kwa wengine ni geni, hafahamu mtu neno maana falsafa, anadhania falsafa ni ile kina Pilato, kina Paulo na wengineo. La, falsafa katika maana ya Kiswahili inatumika kwamba ni hekima au ni makusudio au ni lengo la ndani, yani mulakhas ya kile kitu, cream ya kile kitu kinachokusudiwa. Hikma yake nini? Makusudio yake nini mpaka Bwana Mtume akahama Maka na kuhamia Madina? Mara nyingi tunaelezana safari hii ya Bwana Mtume tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini madha baada hadha, vipi akifika mwisho pale Mtume kishaingia Madina kishamaliza, wewe sasa nini wajibu wako? Kwa sababu hijra ndio imekwisha. Na kauli ya Mtume aliposema katika Fathu Makka, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna tena hijra baada ya Fathu Makka, hijra imekwisha. Sasa wewe vipi, nini sehemu yako katika dini hii, katika jambo kama hili la hijra? Ndio madhumuni mazima ya kuelezana, ili kila mmoja akiondoka hapa akalifanyie kazi jambo hili la hijra, ajue kwamba naye ana sehemu, ana wajibu wa kufanya katika jambo kama hili. Tukiangalia leo ni mwezi 3, mwaka mzima umepita tangu tumezungumza jambo kama hili mwaka uliopita. Kufumba na kufumbua, mwaka mzima umemalizika. Hii ni tosha dalili kwamba miaka inapita mbio mno, siku zinamalizika haraka mno, wakati unakimbia mno. Na hii ni dalili katika dalili za kiyama. Hii ni dalili katika dalili za kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi maarufu ambayo ameisimulia Imam Ahmad ya kusema kwamba, anasema, ameipokea Imam Ahmad, anasema Abu Hurairah radhiallahu anhu, Mtume amesema la taqumu saa hatta yataqaraba az-zaman, kiyama hakitosimama mpaka nyakati zitakuwa zimekaribiana. Zimekaribiana vipi? Kisha Mtume akaeleza akasema kwamba fatakuna sanatu kashahri, mwaka utakuwa ni kama mwezi. Na ni kweli, ni juzi tu hapa tulikuwa tumekumbushana jambo kama hili, leo tayari mwaka mzima umemalizika. Wayakuna shahru kaljumua, na mwezi unakuwa ni kama wiki, mwezi kama wiki moja, khalas habari imekwisha, unaona kama juzi tu. Watakuna aljumaa kalyaum, na wiki inakuwa ni kama siku moja. Kadhalika wayakuna alyawm kasaa, na wiki siku inakuwa ni kama saa moja. Akifikiria mtu tangu kaamka alfajiri mpaka sasa hivi anadhani kama muda mchache uliopita, Lakini kumbe ni masaa 12 yameshapita. Malaika wawili wamefanya kazi zao kuandika mema na mabaya juu yako, na lazima iko siku ya kiyama itafika na patatazamwa kila nukta, na lazima itakuwa ama upande wa kulia ama kutoka upande wa kushoto. Lakini mimi na wewe tumeghafilika na kuutumia muda huu kama inavyotakiwa. Unaona ghafla muda umemalizika. Akasema Mtume, watakuna saa kakhtiraq safaa, na saa inakuwa ni kama vile majani makavu yameingia moto, pop, yameungua mara moja, yamemalizika. Ndio saa imemalizika. Mambo kama haya yanapotokea, tunakumbuka kauli ya Allah Jalla wa Ala anaposema, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura. Ni yeye Allah Jalla wa Ala aliyefanya usiku na mchana zinapitana, unakuja usiku unakuja mchana, pisha usiku unakuja mchana. Kwa watu wenye akili hili ni jambo kubwa mno, jambo hili kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu wenye akili. Akasema liman arada an yadhakkara, kwa wale wenye kutaka kukumbuka, kutumia akili yao kufikiria, au arada shukura, au wakataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sisi watu wa leo kama tutakumbuka hapa ni kwamba tayari siku nzima imeshapita, tumeshasukumwa kwenda kaburini. Ikipita siku ni kwamba siku nzima imepita, ni kwamba umesukumwa kulielekea kaburi bila mwenye kujitambua. Na hapo ndipo unapoona ajabu ya sisi wanadamu wa leo, unapofurahia kwa mwaka mzima kupita, ukiulizwa miaka mingapi, mimi nina miaka kadhaa sasa hivi, unafurahi, unaona raha, kumbe ulitakiwa ulie na uhuzunike. Juzi nimetoa mfano mmoja, kama mtu alikupa 100,000 akakwambia tumia, ukatumia 100,000 ile ikabakia shilingi 10,000. Sasa anakuuliza una shilingi ngapi? Huwezi wewe kusema na shilingi 90,000, utasema na shilingi 10,000. Lakini ilitakiwa useme kwamba nimeshatumia 90, kwamba umebakisha kidogo. Kile ulichokibakisha ni kitu kidogo mno kuliko ulichotumia. Ulitakiwa uhuzunike kwamba umeshatumia muda mwingi kuliko kile ambacho kimebakia. Na mwanadamu maisha yote, pumzi yako ndio rasilimali yako. Pumzi yako unavuta, hiyo ndio rasilimali yako. Sisi Waislamu wa leo hatuna thakafa, hatuna utamaduni, hatuna tabia ya kuthamini wakati wetu. Na ndio maana unakuta watu wengi wamekaa katika kahawa, wengine katika vibaraza, wengine wamekaa maskan, wengine katika karata, wengine wapi nini, wanapoteza muda. Wao wanapoteza muda. Hawajajua kama kule kupoteza muda ni kupoteza maisha yako. Mmoja katika maimamu alisimamishwa na mtu akamwambia, Shekhe, nataka kuongea na wewe. Akamwambia, kama unaweza kulisimamisha jua lisitembee, lisiende, basi naam, nitakubali nisimame uzungumze na mimi, lakini kama huwezi, tafadhali usinipotezee muda wangu. Namna gani ule muda alivyokuwa anauthamini. Al-Imam Abul Fadhl Muhammad ibn Aqil aliandika kitabu mujalladi 800. Sizungumzii peji ndugu zangu, nazungumzia mujalladi 800. Mujalladi wa kwanza ni kama msahafu ile, mujalladi wa pili 800 kaandika. Kwa kuwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu wenye kujua nini maana wakati. Walikuwa ni watu wenye kujua nini thamani ya wakati katika maisha yao. Huyu bwana kuna siku alisema kwamba mimi napenda kula keki, sipendi kula mkate. Watu wakashangaa, ina maana ni shekhe anapenda mambo mazuri mazuri. Akasema hapana, kwa sababu keki nikitia kinywani tu nimemaliza na kwenda kuswali na kwenda kusoma Qur'ani. Mkate inabidi nitafune, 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 muda unapotea. Lakini leo sisi hatuna habari kama hii. Mtu anakaa masaa mawili matatu anakula, anafanya hivi, anafanya hivi, muda unapotea. Kana kwamba hajui kwamba kwa kila nafasi ambayo unapumzi unavuta, siku ya kiyama utakuja kuuliza na utajibu.
Hii ni Mtoro TV.